Hatuhitaji kupata shukurani wala hatuhitaji malipo kutokana na misaada tunayoitoa. Katibu huyo aliokuwa anazungumzwa Amri ni katibu wangu huyu wa mkoa wa Tabora. Manesi wanamfahamu vizuri, madaktari wanatambua vizuri utendaji wetu wa kazi. Wapo ndugu zetu ambao uwezo wa kufanya kazi katika vichwa huko vizuri, wamefikia hatua wakajifungua watoto wao, tunawachukua watoto tunawalea, na huko utawaona Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Urambo. Lakini haitoshi, tunafanya kazi za kujitolea nyingi, wanaugua, kuwapa dawa bila kujali dini zao, dhehebu zao, itikadi zao, rangi zao, wanatoka wapi, hatujali. Wanaopigwa wakaogotwa na askari wakaletwa hapa wako hoi, tunawauguza na kuwatibu. Miongoni mwa hao pia wapo wakazi wa Urambo wengi ambao wameletwa hapa na tumeweza kuwahudumia, na ushahidi pia tunao na vitu tumefanya pia vipo. Kwa hivyo utaratibu tunaofanya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunafanya hivi kutafuta radhi za Allah, kwani haya ndio maelekezo ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuiathiri jamii si kwa maneno bali kwa vitendo, na kazi yetu ni vitendo zaidi. Na hata huko utakapofika pia katika eneo husika utaona vitendo, yani practically tunafanya mambo kivitendo, hatufanyi mambo labda kwa maneno. Na haya kwa wilaya, tunachoomba ni nyinyi serikali mtuunge mkono, tuunge mkono kwa hali na mali. Kuna wakati mwingine pia tunakuwa tunakosa nguvu, tunajiminya kadiri tuwezavyo, ili mradi kuhakikisha huduma zinapatikana, mtu asife, isipokuwa tumefanya juhudi stahiki ambazo tunazoweza kuzifanya. Haya tunayafanya kwa kutafuta radhi za Allah kama nilivyosema, na pia tunaomba viongozi wote wa taasisi za Kiislamu mlioko hapa, tufanyeni haya kwa ushirikiano, kwa sababu yupo shekhe ambaye ni imamu, lakini muumini wake mpaka anakufa anapokea tu salamu, muumini wake amekufa. Kwa hivyo hajui aliugua wapi, alilazwa wapi. Kwa hivyo ni lazima pia tujue wale ambao tunawaongoza katika misikiti yetu, na kama anaumwa twende tukamuone, ili tuweze kuwahudumia watu wakiwa wanaumwa na wakiwa wazima. Huu ni ujumbe wangu katika kituo hiki na katika eneo hili ambalo mimi ni kiongozi mkuu wa taasisi hii ambayo tunayoiongoza, na mlezi wangu mimi ni mlezi wa dunia, kwa sasa naishi Morogoro. Tunaye na amekuja katika shughuli hii, ni huyu mnayemuona kavaa viremba vingi kabisa. Huyu ndio mlezi wetu na ameasisi jambo hili akiwa Urambo miaka mingi, bado sijazaliwa, lakini baadaye alijaliwa akaja katika mkoa huu, akaingia Dar es Salaam na sehemu zingine. Sasa hivi makazi yake ni kijijini hapo Morogoro, lakini amekuja kwa ajili ya heshima ya jambo la kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu. Kwa kufikia hapa hatuna la ziada. Tunakushukuru mkuu wetu wa wilaya wa Urambo, lakini pia tunamshukuru mkuu wetu wa mkoa, tunamshukuru shekhe wetu wa wilaya, amekuwa akiziunganisha taasisi zote Tabora, lakini pia tunawashukuru viongozi wetu wa hospitali ya rufaa Kitete, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante, napenda kuwashukuru wakuu wetu, mkuu wa wilaya wa Urambo, karibu sana Tabora, mashehe wetu wa mkoa, wa wilaya na mashehe wengine. Nasema asante kwa ujio wenu. Mungu awabariki, aendelee kuwatunza na kuwapatia afya njema. Karibuni sana, leo isiwe mwisho, na siku nyingine tunawakaribisha.
Asante sana inshallah.
Asante sana.
Asante.
Sana.
Bagamoyo. Pole sana, pole sana. Tumekuja tu kuwaona wagonjwa na kufuatilia masuala ya mwaka mpya wa
Mm.